Leo tumetangaza kufungwa kwa migodi ya Dabel, and it is going to be the same for any other place within the territory of Kenya which is harboring criminals.
Kamishna wa kaunti ya Marsabit Norbert Komora alikutana na wachimba madini hao na kutoa maagizo wahusika hao kuondoka eneo hilo chini ya saa 24.
Kuanzia leo 24 hours sitaki kuona watu hapa. So you do your work. Make sure kila mtu atatoka hapa within 24 hours.
Wachimba madini katika eneo hili wameghadhabishwa na hatua hiyo. Inadaiwa pia raia wa Ethiopia wamekuwa wakiingia eneo hilo, hali inayochochea taharuki na uhasama kati yao na wenyeji.
Sisi tuko Kenya, akala atoki. Tukitoka sai baada ya dakika 10 imo watu wamechinja watu ngapi? Wawili. Sasa ukitembea na mguu sitaua yote barabarani. Kama serikali nasema watu toke, aweke apate gari. Bila gari si inamalizwa.
Sisi ni watu huko Ethiopia, na pia hata nimekuja hata mimi mwenyewe Dilola. Unajua safari ni mrefu, hatupati gari, iko shida, na bado vita inaendelea.
Shughuli za migodi hiyo zimefungwa kwa siku 30. Frida Okachi, NTV.
Asante Frida kwa taarifa hiyo, na twasema makiwa kwa jamaa na marafiki wa Marsabit. Pumziko, twarudi na michezo, usiende mbali.
Dad, what made you decide to become a doctor?
It's because my father needed one. And you, what do you want to be when you grow up?
I want to be happy like you.
Hey!
Within life,